Kilichoweza kumkuta dada yake na Nasib Abdul Diamond, hapa tunamzungumzia Esma. Jana Esma katika mitandao huko pale Instagram ameweza kukutana na komenti nyingi sana za watu tofauti tofauti. Bana, jana Esma aliweza kujirekodi video na kuweza kujiposti, na dhumuni ya video hile kwa Esma ni kutaka kuwasihi wale wadada ambao wakiachana na wapenzi wao wanawahi kukurupukia mahusiano mapya. Ndio sababu ambayo inawapelekea wanazidi kuumia, kwa sababu kukutana na maumivu yale yale. Sasa mashabiki bwana, comment waliweza kuziweka pale, wanasema ya kwamba ukitaka iwe hivyo atulie, basi anza na kaka yako asiwaumize mabinti za watu. Mashabiki wanasema ya kwamba huo ushauri ambao unaotoa hapo ungetakiwa uanze kwenda kumpa kaka yako ili aache kuumiza mabinti za watu. Umeona bana? Hasa hapa inaonekana kabisa kwamba Esma ameenda kuchokonoa ama kutibua yale maji ambayo yalikwisha tulia, watu walishasahau mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katikati hapa kati ya mahusiano ya kaka yake na Esma Diamond Platnumz. Sasa yeye hapa kama ameenda kufufua tena makaburi mapya. Watu wanasema kwamba huo ushauri nenda kampatie kaka yako ambaye anaumiza mabinti za watu. Hapa wameweka wingi mabinti. Kwa hiyo hapa bwana wale ma ex wa Diamond wameconcludiwa hapa, wameorodheshwa hapa. Diamond anatakiwa kwanza akawaombe msamaha, alafu ndipo dada yake na Diamond huko Esma azidi kuendelea na hichi ambacho aliweza kukifanya jana kwa content yake, video yake aliweza kuiposti pale kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba mabinti wakiachika na wapenzi wao sikurupukie mahusiano mapya wanazidi kujiumiza. Sasa hapo kwenye comment kukawaka moto, watu wakaenda kumshambulia haswa Esma pamoja na kaka yake Simba Ramsimba Dangote. Okay, subscribe katika YouTube channel yetu ili kwanza kupata taarifa zote za kiburudani.